Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na gubaya jioni hii ya leo ambapo familia moja katika eneo la Sankuri, kaunti ya Garissa inaomboleza kifo cha mtoto wao mchanga aliyefariki baada ya kuumwa na fisi alipokuwa amelala usiku. Mtoto huyo alikuwa amelala kando ya mamake nje ya nyumba yao wakati fisi huyo alipomnyemelea na kumtafuna kabla ya mama kugundua alipokuwa mdomoni mwa fisi aliyetoroka naye. Paul Nabiswa anatupa taarifa hiyo.
Hawa ni jamaa, ndugu na marafiki wa marehemu Zamzam Muhata, mtoto wa miezi 3 ambaye maisha yake yalikatizwa ghafla na fisi aliyemshambulia jana usiku akiwa usingizini. Babake Abdullahi Sheikh anasimulia alivyompoteza mwanawe aliyekuwa amelala na mamake.
Hiyo fisi ilikula kwa hiyo msichana alitoroka kwa ndani karibu na nyumba nje, na baadaye wakafuatiliwa kama karibu anakimbia karibu kwa 1 mile, wakaangusha wakakuta imekuliwa nusu, nusu ingine hapa tumelete na tumeenda kwa polisi tumeripoti.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Garissa Sala Dagane, shambulizi hilo lilikuwa baya zaidi.
We just did now the postmortem today by one of our medical doctors, and it was confirmed that the child died of a head injury with an open head, with other injuries, even some parts of the body, some the internal organs were missing.
Kutokana na maafa hayo, shirika la kuhifadhi wanyamapori nchini KWS limelaumiwa kwa utepetevu.
Ikiendelea itakuja kukula watu wazima, sasa ni watoto. Na KWS akielezewa hatuoni hatua ambayo wanachukua. Usiku anasumbua watu hivyo. Kwa hivyo tunaomba serikali ishughulikie hii fisi ambayo inatusumbua hivyo. Hata imefika kiwango ambayo anakula watoto. Ni mbaya sana.
Hii mambo ya fisi sasa imezidi. Mnyama iko, mbuzi iko, ng'ombe iko, haikuli, sasa anaanza kupata watu kukula.
Tukio hilo linajiri wiki 2 tu baada ya mtoto wa miaka 2 kuuawa na fisi katika kijiji cha Dertu katika eneo bunge la Lagdera. Bila shaka kisa cha Zamzam kupoteza roho yake kabla hajajua kusema ni changamoto kubwa kwa KWS na washirika wake kuhakikisha kuwa wanyama mwitu.
218. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na gubaya jioni hii ya leo ambapo familia moja katika eneo la Sankuri, kaunti ya Garissa inaomboleza kifo cha mtoto wao mchanga aliyefariki baada ya kuumwa na fisi alipokuwa amelala usiku. Mtoto huyo alikuwa amelala kando ya mamake nje ya nyumba yao wakati fisi huyo alipomnyemelea na kumtafuna kabla ya mama kugundua alipokuwa mdomoni mwa fisi aliyetoroka naye. Paul Nabiswa anatupa taarifa hiyo.
Hawa ni jamaa, ndugu na marafiki wa marehemu Zamzam Muhata, mtoto wa miezi 3 ambaye maisha yake yalikatizwa ghafla na fisi aliyemshambulia jana usiku akiwa usingizini. Babake Abdullahi Sheikh anasimulia alivyompoteza mwanawe aliyekuwa amelala na mamake.
Hiyo fisi ilikula kwa hiyo msichana alitoroka kwa ndani karibu na nyumba nje, na baadaye wakafuatiliwa kama karibu anakimbia karibu kwa 1 mile, wakaangusha wakakuta imekuliwa nusu, nusu ingine hapa tumelete na tumeenda kwa polisi tumeripoti.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Garissa Sala Dagane, shambulizi hilo lilikuwa baya zaidi.
We just did now the postmortem today by one of our medical doctors, and it was confirmed that the child died of a head injury with an open head, with other injuries, even some parts of the body, some the internal organs were missing.
Kutokana na maafa hayo, shirika la kuhifadhi wanyamapori nchini KWS limelaumiwa kwa utepetevu.
Ikiendelea itakuja kukula watu wazima, sasa ni watoto. Na KWS akielezewa hatuoni hatua ambayo wanachukua. Usiku anasumbua watu hivyo. Kwa hivyo tunaomba serikali ishughulikie hii fisi ambayo inatusumbua hivyo. Hata imefika kiwango ambayo anakula watoto. Ni mbaya sana.
Hii mambo ya fisi sasa imezidi. Mnyama iko, mbuzi iko, ng'ombe iko, haikuli, sasa anaanza kupata watu kukula.
Tukio hilo linajiri wiki 2 tu baada ya mtoto wa miaka 2 kuuawa na fisi katika kijiji cha Dertu katika eneo bunge la Lagdera.
Bila shaka kisa cha Zamzam kupoteza roho yake kabla hajajua kusema ni changamoto kubwa kwa KWS na washirika wake kuhakikisha kuwa wanyama mwitu.